Inua tu sauti yako mbele za Mungu siku hii ya kuhitimisha. Hebu mwambie Mungu aseme na moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, umelikusanya kanisa lako asubuhi hii. Ni watu wengi kwa idadi, na umewaleta katika nyumba yako alfajiri ya leo. Baba, ninakusihi uwabariki wote waliofika nyumbani humu, na useme nasi, ulitume neno lako lisikurudie bure. Utubarikie Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na useme na moyo wa kila mmoja. Amen.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe, Bwana, pokea sifa. Haleluya.
Inua mikono yako juu, inua tu mikono yako, sema pokea sifa.
Pokea sifa.
Unastahili sifa zetu Jehova.
Oh, jina lako
Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa.
Bwana, Bwana Yesu, pokea sifa zetu, pokea sifa zetu, tunazileta mbele zako sifa zetu.
Pokea sifa, Bwana pokea sifa.
Oh, jina lako Yesu,
Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa.
Bwana. Malaika wanakuinamia Bwana,
Bwana pokea sifa.
oh, wazee 24 wanakuabudu Bwana.
Bwana pokea sifa.
Hey, na sisi leo tunakuabudu Bwana Yesu.
Bwana pokea sifa.
Oh, pokea sifa zetu,
Pokea sifa.
pokea sifa zetu, eh Bwana.
Bwana pokea sifa.
Oh, jina lako,
Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa.
Bwana. Bwana Yesu, pokea sifa,
Pokea sifa.
tunazileta mbele zako.
Bwana pokea sifa.
Oh, jina lako.
Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa.
Pigie Jehova makofi ya sifa. Inua tu kinywa chako na sauti yako, pigie Mungu vigelegele vya shangwe. Baba, unastahili sifa. Pokea sifa na utukufu na heshima. Mioyo yetu inakusifu, tunakuabudu. Peke yako ni Mungu, kwa jina la Yesu, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana wote ambao mmefika katika ibada hii asubuhi ya leo. Na mimi nasikia kunyenyekea sana kuwakaribisha kabisa katika uwepo wa Mungu wetu. Leo ni siku ya kipekee sana ambayo tunapenda kuhitimisha mafundisho yetu ya shule ya uponyaji ambayo tumetembea nayo takribani kwa siku 50, na leo ni siku yetu ya kilele. Lakini tunamshukuru Mungu sana. Na mimi ninaomba umshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakupongeza sana kwa kuwepo katika ibada hii. Sasa kama kuna washindi wangempigia Mungu vigelegele vya shangwe, haleluya. Na ninaona watu ni wengi sana. Asubuhi ya leo naomba ufungue Biblia yako pamoja nami. Nahubiri kwa dakika 10 tu, na baadaye nataka tupate nafasi ya karibu dakika 25 za maombi, na leo tutaomba kuliko ambavyo tumewahi kuomba katika ibada hizi. Haleluya. Fungua pamoja nami kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 19 Mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Yohana Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 19 mpaka wa 12. Yohana Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naye Pilato akaandika anwani. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Kristo Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Lakini ukumbuke anwani imeandikwa kwa herufi kubwa, sio kwa herufi ndogo. Yesu Kristo, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi. Maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania, Kirumi na Kiyunani. My God, ningetamani anwani yako iandikwe si tu Kiswahili peke yake, iandikwe na Kinyakyusa, iandikwe na Kimachame na Kimarangu, iandikwe na Kihehe, iandikwe kwa lugha za nyumbani kwenu, na kila mtu akaisome address ya kwako, ikasomwe anwani wako. Washindi wanaopiga vigelegele, haleluya. Palikuwa karibu na mji, iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Kila mtu aisome, asije akasema sikuelewa lugha hii. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Huu ni mkutaniko, ni bunge, ni jamii, ni watu wanaozunguka area hiyo, jamii ya watu. Mkutano mkubwa wakamwendea mfalme Pilato, wakamwambia usiandike Pilato kwamba mfalme wa Wayahudi, bali kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu akasema, niliyoandika nimeyaandika, niliyoyaandika nimeandika, niliyoyaandika nimeyaandika. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19 mpaka wa 23. Hesabu 23 19 mpaka 23. Biblia inasema hivi. Hesabu 23 19 mpaka 23. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata alitenda, iwapo amenena hata alifikiliza. Iwapo amesema nasi kwa siku takriban 50, je, hatatenda? Iwapo amenena hatafikiliza yale ambayo amesema nasi kwa siku zote 50 hapa? Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Amen. Baba, asante kwa sababu ni mwaminifu. Uhimidiwe kwa kuwa umesema nasi hapa kwa siku nyingi, na leo Unapenda kuhitimisha ukisema nasi. Pokea sifa na utukufu na uweza wako e Bwana, ukatende kazi katikati yetu, ukaseme na mioyo yetu asubuhi ya leo, ukalibariki kanisa, uzikubali dhabihu na sadaka zetu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, tunahitimisha leo katika semina yetu ya usiasi yale maono ya mbinguni ambayo tumetembea nayo kwa muda mrefu, na leo tunataka kuhitimisha. Shule ya uponyaji itaendelea na pengine Jumatatu ananipokea mchungaji Mwambeta, lakini ninajua ya kwamba kwa namna kipekee Mungu amesema nasi katika siku zote. Si kwamba nimemaliza mafundisho haya, lakini imenilazimu kusummarize kwa sababu ya wingi wa siku, lakini pia na mimi ni mtu na kutoa lecture kila siku kwa siku zote. Hata mimi nasema na sadaka yangu ya shukrani nikimwambia wewe ni Mungu, umenitendea kwa ukarimu, kazi hii ni ya kwako. Haleluya. Na asubuhi hii ya leo tunataka kuhitimisha, na tumetembea katika kichwa kile kizuri, shika sana ulicho nacho asije mtu akaitwaa taji yako, katika kitabu cha Ufunuo Yohana 3:11. Na leo asubuhi hii sifundishi, lakini nataka kuhubiri ndani ya dakika 10 kuanzia sasa, na ninajua ya kwamba Mungu atasema na wewe kwa namna kipekee, alafu tupate nafasi ya maombi. Leo nilisema ni nafasi ya maombi. Ujumbe wetu asubuhi hii unasema anwani yako, your address, anwani yako. Anwani ya kwako ni kulingana na kile ambacho maono yako yamebeba. Namna ambavyo utakavyoonekana ni kwa namna ambavyo yale maono ya kwako yamebeba. Na kwa sababu hiyo yaliyoandikwa yameandikwa. Na Mungu wetu amesema nasi katika ibada hii kwa muda wa siku hizi takribani 50. Ninajua ya kwamba kwa neema ya Mungu kwa namna kipekee, kila mtu kuna mahali ambapo Mungu amesema naye na akafunua kitu, na kuna kitu kingine kimezaliwa cha upya kabisa katika shule hii ya uponyaji katika maisha ya kwako. Na kile kitu ambacho kimezaliwa hicho tunakiandika ya kwamba ni anwani ya kwako. Ndivyo ulivyo. Kama Mungu amesema na wewe habari ya kumtumikia Mungu, hiyo ndio anwani yako sahihi. Kama Mungu amesema na wewe juu ya mambo ambayo unategemea kufanya katika maisha ya kwako, hiyo ndio anwani yako sahihi. Kama Mungu amesema na wewe juu ya kukubariki, hiyo ndio anwani yako sahihi. Kama kuna mambo ambayo Mungu amesema na moyo wako na amependa kuyabadilisha, hiyo ndio anwani yako sahihi. Kama kuna mtu ambaye amepata mimba, amepata maono ya kuwa mwimbaji, hiyo ndio anwani yake sahihi. Kama kuna mtu ambaye anafika mahali pa kwenda kuanzisha kampuni, kuingia kwenye ujasiriamali, hiyo ndio anwani yake sahihi. Kama kuna mtu ambaye ameona nyumba aliyokuwa amejenga, kwa kweli alijenga katika maono madogo, lakini anataka kupanda katika maono mengine zaidi, hiyo ndio anwani yako sahihi. Kama ulikuwa unaitwa mpangaji, acha ukaitwe mwenye nyumba. Tunataka kubadilisha hiyo adresi yako asubuhi ya leo. Kama kuna washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele, sema haleluya. Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, namna ambavyo adresi yako inaweza ikabadilishwa au ikashambuliwa. Wana wa Israeli wanatoka Misri wanakwenda Kanaani, na wakiwa njiani kwenda Kanaani, Biblia inasema mfalme Balaki akaenda akamwazimisha mchawi aliyekuwa anaitwa Balaamu, na huyo mchawi akaitwa kwa uganga wa kichawi, akalipwa na ajira na ujira wa kichawi kwa ajili ya kuwalaani wana wa Israeli wakiwa njiani. Biblia inasema huyo mchawi alipofika anataka kulaani Israeli, Biblia inasema Mungu alisimama katikati yake na Roho Mtakatifu akakikamata kinywa chake, badala ya kulaani akabariki. Na yule mtu aliyemwita akamwambia, kwa nini umewabariki watu hawa? Ndipo akasema, tazama, Mungu amebariki wala siwezi kutangua. Mungu amewabariki watu hawa wala siwezi kutangua. Kwa nini? Hakuna uganga kwa Israeli wala hakuna uchawi kwa Yakobo. Tangu sasa habari za Israeli zitasemwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho katika address, katika anwani tulio nayo ni wachawi kutuvizia njiani. My God. Na mimi ninasimama asubuhi ya leo Yule Mungu ambaye alitetea Israeli waliokuwa wanatoka Misri. Nasimama kwenye madhabahu hii kwa maombi na kwa sadaka, kwa neno la unabii juu yenu wote ambao mmefika katika ibada hii. Safari yako unayoianza leo, wachawi wanaokuvizia njiani hawataweza kubadilisha adresi ya kwako. Kama anwani ya Israeli, anwani ya Waebrania ilikuwa ni kufika kwenye nchi yao ya ahadi, nasema asubuhi ya leo adresi yako haitabadilishwa. Wapo wachawi wanaokusubiri hata mwezi wa 12 katika safari zako zote. Your address, my God, my Lord. Nasema anwani yako itabakia pale pale. Anwani yako itabakia pale pale. Wako wapi washindi ambao wanasema adresi yako itabaki? Mabibi na mabwana, wachawi wanaokuvizia njiani, mizimu inayokuvizia njiani, mapepo yanayokuvizia njiani, wale wanaokuvizia kwenye maono ya kwako, wawe ni watesi, wawe ni wataabishaji, adresi yako haitabadilishwa. Wanaopokea ni hao wanaopokea tena. Nasema pokea tena. Hayo makofi hayatoshi. Ningeona watu ambao wangempigia Jehova makofi ya shangwe, wanaosema mapepo hayageuzi, maadui zako kazini hawageuzi, adresi yako itabakia pale pale. Wanaojaribu kutumia kifuto cha uchawi, kifuto cha matambiko kufuta anwani yako, anwani yako itabaki kwa herufi kubwa. Ya. Wako wapi watu ambao wanasema anwani yangu itabaki? Wazazi mlioko hapa, watoto wenu ni anwani. Unaitwa Mama Johnny, Mama Freddy, Mama nani, Mama Grace, Mama Upendo. Watoto wako watakuwa na anwani ya kwako. Hautaitwa mama wako wa kichaa, hautaitwa mama wa changudoa, hautaitwa mama teja, hautaitwa my God my Lord, hautaitwa baba my. Sijui kama kuna watu ambao wanavurugikiwa na mahubiri asubuhi ya leo. Kama mhubiri, nataka niseme your address will remain. Address yako itabaki, anwani yako itabaki. Wako wapi washindi ambao wanapiga makofi ya shangwe? Kama umewapeleka watoto wako kwenye degree, anwani yao ya madigrii ya chuo kikuu itabaki pale pale. Internet haitawabadilisha, wala ukimwi hautabadilisha, wala dunia haitabadilisha. Wako wapi watu wanaosema address yangu inabakia pale pale? Hayo makofi hayatoshi, hayatoshi hayo makofi kwa watu wanaosema address yangu itabakia pale pale, anwani ya watoto wangu ambao nimewapeleka shule wawe wasomi, address yao inabaki pale pale. Dunia haitabadilisha address yao, wabaya hawatabadilisha address yao, intaneti haitabadilisha address ya watoto wangu, HIV na ukimwi hautabadilisha anwani ya watoto wangu. Wako wapi watu ambao wanasema address yangu itabakia pale pale, anwani yangu itabakia pale pale? Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Piga makofi kama mpao. Wapo wanaovizia njiani, waliokuwa wanakuvizia njiani kwa ajili ya kubadilisha address ya kwako. Wachawi wamenunuliwa, waanga wamelipwa uchira wa kichawi, wameenda barabarani, wanasubiria maono. Nasimama kwenye madhabahu hii, nasimama kwenye madhabahu hii iliyo na mamlaka kinyume cha madhabahu zote duniani. Nataka niseme safari uliyoianzisha utafikia mwisho wa kwake. Wanaopokea wangepiga makofi. Kama umeanza ujenzi, utakaa kwenye hiyo nyumba kwa miaka mingi. Kama umeanza kusoma, utafaidi elimu yako kwa miaka mingi. Kama umeanza project, lazima itazalisha faida. Kama umeanza kumtumikia Jehova, acha uone uwezo wa Mungu. Sijui kama kuna watu ambao wanapokea usiku huu, asubuhi ya leo. Piga makofi ya shangwe. Hai. Mauti haitakuzuia njiani. Ulemavu na ajali hazitakuzuia njiani. Au washindi wangepiga makofi. Haleluya, haleluya, haleluya tena, haleluya. Washindi walioanza safari Wako wapi watu ambao wameanza safari asubuhi ya leo, wanaosema tunaanza safari, tunahitimisha hapa kwa kuanza safari? Kama ni kazi itapigika, hakuna majeraha yatanizuia njiani, hakuna msongo wa mawazo utakaonizuia njiani, hakuna uenda wazimu utakaonizuia njiani, wabaya wangu hawatanizuia njiani, ili mradi nimeanza safari, yeye ameanzisha mwendo, ninafika Kanaani ya kwangu. Na mimi ninasema kwenye Kanaani yako lazima ufike, kwenye Kanaani yako lazima ufike, kwenye Kanaani ya kwako lazima ufike. Wako wapi washindi asubuhi ya leo wanaotia ubishi asubuhi hii? Piga vigelegele, sema hallelujah. My God, nisaidie kupiga high five kwa watu wawili, waambie anwani yako. Kama najua Kiingereza mwambie your address, your address. Haitaharibiwa Januari, haitaharibiwa Februari, haitaharibiwa Machi, haitaharibiwa Aprili. Hata kama imeapizwa mwaka ujao, bado mwaka ujao kwako ni wa baraka. Kwenye umri wa maisha kwako lazima utashinda. Your address. Unaniambia mchungaji ni kitu gani? Wapo waliojaribu kubadilisha address yangu ya kuwa mchungaji, wakazua vya kuzua, wakafanya vya kufanya, wakaona tena kuna haja hata kumuondoa hapo Kariakoo. Nikazushiwa kazi fana kukaa miezi 5 outside of pastoral ministry, lakini address yangu haikubadilika. Kama haikubadilika na ya kwako haitabadilika. Wako wapi watu wanaochanganyikiwa asubuhi ya leo? Nasema your address will never change. Address yako itabakia. Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Nasema tena address yako itabaki mama. Address yako itabaki. Address yako itabaki. Wako wapi watu washindi hapa ambao wanasema my address will remain? Address yangu itabakia. Address yangu itakaa. My God, my Lord. Oh! Jesus. Nasema haibadilishwi na wabaya wako, haibadilishwi na watesi wako, haibadilishwi kwa fitina, haibadilishwi kwa uganga na ujira wa kichawi, haibadilishwi na watu watakao kusafiria kwenda Nigeria, haibadilishwi. Yaliyoandikwa yameandikwa. Hakuna mauti ya kigeni itakayobadilisha maisha ya kwako. Wanaokuvizia njiani, waviziaji wapo, lakini usiogope wakuvizia njiani. Address yako itabaki. Address yako ya kuwa mama mwenye nyumba itabaki. Machangu doa hawataharibu maisha ya kwako. Oh! Address yako itabaki. Mabibi na mabwana, nina jambo la pili. Mbali na uchawi na watesi, umati wa watu. Watu, nisaidie kumwambia jirani yako, watu. Watu wanaweza kuhusika katika kubadilisha address ya kwako. The society, watu wanaokuzingira, watu wa karibu na wewe wanaweza kuhusika katika kubadilisha address yako. Walimfitini Yesu, wakamfungulia mashtaka ya uongo, wakamsingizia, wakampeleka kwa Pilato ili kubadilisha address yake. Wakafanikiwa kumweka katikati ya majambazi, criminals, upande wa kuume jambazi mmoja, upande wa pili jambazi mwingine. Pilato akawaambia, nimfungulieni nani? Maana Pasaka hii lazima nimfungue mtu. Akasema tufungulie Baraba aliye muuaji, na huyu shetani muuaji mweke na umtoe auawe. Wakafanikiwa, hukumu ikatoka. Akachanganya na majambazi upande wa kulia na upande wa kushoto, ili ushindwe kutofautisha Yesu ni yupi na majambazi ni nani. Kubadilisha address yake, kubadilisha Address yake. Pilato akaingia ndani, akaandika anwani. Roho Mtakatifu akashika mkono wa Pilato akaandika address sahihi. Akiwa juu ya msalaba, akiwa amevurugwa. Mabibi na mabwana, kuvurugwa tumevurugwa, lakini address yetu sahihi itabakia pale pale. Sijui kama kuna washindi ambao wanasema nimevurugwa, lakini address sahihi, your true identity will remain. Address yako sahihi na utambulisho wako sahihi utabakia pale pale. Wale watu walipokwisha kumhukumu, alafu Pilato akaandika address sahihi, akaiandika kwa herufi kubwa. Asiwepo mtu anasema nina matatizo ya macho, sionagi namna herufi ndogo inavyoandikwa. Akaandika kwa herufi kubwa, akaweka pale anwani sahihi: Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. No matter who is president, Jesus is king. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga makofi ya shangwe. Haleluya. Watu wakaja wakamwendea Pilato, hawajachoka, wakamwambia tafadhali badilisha ile address, usiseme mfalme wa Wayahudi, sema yule aliyejiita, aliyejifanya anakaupako upako, aliyejifanya anakwendaga ibada ya morning glory, aliyejifanya ana nyumba, aliyejifanya ana mume ana mke, aliyejifanya ana watoto. Hebu andika yule aliyejiita. Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Kwa maana nyingine, yaliyoandikwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha ya kwako, hata watu hawataweza kuharibu maisha ya kwako. Kama kuna washindi hapa, wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Yaliyoandikwa yameandikwa. Wako wapi washindi wanaoweza kupiga makofi ya vigelegele na ya shangwe hapa? Na mimi ninaandika adresi yako ya sahihi kwenye paji lako la uso, yaliyoandikwa yameandikwa. Kwenye mikono yako yaliyoandikwa yameandikwa. Kwenye miguu yako iliyojaa uteka kila mahali unapokwenda, yaliyoandikwa yameandikwa. Ninayaandika kwa damu ya Yesu. Hayatafutwa na watu, hayatafutwa na jamii, hayatafutwa na watu wanaokuzunguka. Yaliyoandikwa yameandikwa. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema yaliyoandikwa kwenye maisha yangu yameandikwa? Hayaandikwi kwa lugha moja, wasije wajamaa wakasema lugha iliyotumika siijui. Iliandikwa Kiebrania, Kirumi na Kiyunani, lugha tatu katika ukamilifu wa Mungu wetu wa utatu. Na mimi nataka kusema address yako, your company, your true identity, kwenye maono ambayo unatembea nayo from today, yataandikwa mjini. Biblia inasema pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mjini na watu wengi walipita. Na mimi nataka nikwambie, maono yako sio maono ya kishamba, ni maono ambayo yatawekwa juu, kila mtu atayasoma. My God, my Lord, nataka nikwambie wataisoma, watakusoma, watakusoma Kiebrania, watakusoma Kirumi, watakusoma na Kiyunani. Narudia tena kusema itaandikwa Kiingereza, itaandikwa Kiswahili, itaandikwa na kabila la kwenu. Kwa maana nyingine, hata wale wanaotoka kijijini kwenu wanaosema hawaelewi Kiswahili, itaandikwa Kinyakyusa Mwaisaka, mwemwe mwemwe ndaga fijo, oh kyala mnunu kyala mnunu kyala mnunu ndaga fijo. Wako wapi washindi hapa asubuhi ya leo? Piga vigelegele. Nasema itaandikwa kwa lugha ya kwenu, itaandikwa Kwa lugha ya watesi wako itaandikwa, adresi itaandikwa, na sisi tunaiandika kwa herufi kubwa. Hatuandiki maandishi madogo, tunaandika kwa herufi kubwa. Kaskazini wataisoma, kusini wataisoma, mashariki wataisoma, magharibi wataisoma. Kama ni huduma tunaandika. My God, sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Nasema imeandikwa, imeandikwa, itaandikwa kwa herufi kubwa, kwa lugha zitakazosomeka. Maono yako hayatakuwa maono ya kawaida. Maono ya kwako ni maono ambayo kila mtu ataisoma lugha iliyoandikwa. Kitu utakachokifanya kitasomeka kwa maana nyingine. Yale ambayo unategemea kufanya from today yanasomeka. Hivi kuna watu washindi hapa ambao wanasema ninayoyafanya tangu leo yanasomeka. Kama kuna washindi wangepiga makofi ya shangwe. Yatasomeka Kiebrania, yatasomeka Kimisri, yatasomeka, yatasomeka kwa lugha ya kwenu, yatasomeka mpaka kijijini kwenu watasoma. Hivi kuna washindi hapa ambao wanasema maono yangu yatasomeka. Ungepiga vigelegele, ungepiga tena na makofi, ungepiga na shangwe. Sema haleluya. Wale watu walikuja kumwambia Pilato afute, wakasahau ya kwamba mbinguni Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Walimchanganya na majambazi wakijua ya kwamba atachanganyikiwa na wale watakaomuona watachanganyikiwa. Nataka nikwambie hapo ulipo, hata kama ulikuwa umechanganyikiwa na maisha, tunarudisha address yako mahali pake. Tunaiandika hapo mahali pake. Walikuchanganya changanya na mambo, wakakuchanganya changanya na haya, na kurudisha mahali pake. Wanaopokea ni hao wanaopokea kwa shangwe na vigelegele. Tunakurudisha, my God, my Lord. Kama ulikuwa unapita uchochoroni, tunakurudisha kwenye highway. Kama ulikuwa unapita kwenye service road, tunakurudisha kwenye highway. Wangapi wanapiga kelele ya kwamba tunaanza mwendo wetu kama mwendo wa kasi? Piga makofi. My God, time is over. Let us pray. Chukua sadaka yako, njoo na maombi ya kwako na kuruhusu pita hule, pita. Kila mtu atafute mahali pake ambako anasema nataka nikutane na Mungu wangu. So, tafadhali mama na mtoto. Your address will remain in the name of Jesus. Address yako itabakia pale pale. Address yako haitabadilishwa. Tunataka kuomba. Praise and worship team, tafadhali. Tunataka tumwabudu Mungu wetu asubuhi ya leo. Hallelujah. Tunataka tumwabudu Mungu wetu. Tunataka kumwabudu Mungu tunapoingia kwenye maombi haya ya kipekee sana. Hakikisha unapata nafasi. Hakikisha unapata nafasi ya kipekee ya kumwambia Mungu neno asubuhi ya leo. Wewe hautabaki kama ulivyo, lakini jambo fulani lazima litokee katika maisha yetu. Hallelujah. Inua mkono wako juu na acha tumwabudu Mungu wetu asubuhi ya leo.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Jesus.
Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza.
Oh. Inua mkono wako juu. Abudu pamoja nasi.
Haleluya, wewe
Imba kwa sauti kubwa.
Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Sema wewe Bwana,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe Bwana Haleluya, Oh, unaweza Yesu,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza Oh, unaweza Yesu, unaweza kututoa Bwana.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana,
Haleluya, haleluya.
Oh, unaweza Bwana kubadilisha, kubadilisha.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Haleluya. Oh, unaweza Bwana, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Inua mkono wako juu, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, leo nimesikia neno lako takribani katika siku hizi 50, kama siku za Pentekoste, ile siku ulipolibadilisha kanisa na kupandikiza uwezo wa ajabu duniani, ukawajaza mitume na nguvu ya Roho Mtakatifu. Takribani katika siku 50 umesema na moyo wangu, geuza moyo wangu e Bwana, weka mindset yangu kwa upya, badilisha mtazamo wangu. Asubuhi ya leo ninapohitimisha mafundisho haya katika shule ya uponyaji, nimepona roho yangu, nimepona nafsi yangu, nimepona na mwili wangu. Ikubali dhabihu na sadaka yangu juu ya yale ambayo nimewaza, juu ya maono yangu, juu ya mipango yangu. Leo nimesikia na wala sina mashaka ya kuwa anwani yangu imeandikwa kwa upya, hata baada ya kuvurugwa, hata baada ya kufutwa, hata baada ya kufunikwa, lakini anwani yangu inaandikwa kwa upya. Haiandikwi kwa herufi ndogo, inaandikwa kwa herufi kubwa. Asante Yesu, maana umebariki, wala hakuna awezaye kuzuia. Wewe umeamuru, hakuna atakayezuia. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho iliyokuwa imesimama njiani, roho ya Balaamu, roho ya Balaki, ufalme wa Balaki, viti vya enzi vya Balaki, na roho ya uchawi na uganga na mapepo na majini na maapizo na manuizo yaliyokuwa yananizuia njiani, yanayonizuia njiani, yanayonivizia njiani, hata katika mwezi wa 12 ambao nitasafiri mahali mahali, wale wanaovizia njiani, watu wa Freemason wanaotafuta damu za makafara, asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunakataa ajali zote, ajali za anga, ajali za majini, ajali za barabarani, kwa sadaka, kwa kafara, kwa dhabihu, kwa sadaka tunazuia ajali zote kwa damu ya Yesu. Hakuna mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini. Kwa damu ya Yesu tunakataa ulemavu, tunakataa vifo kwa damu ya Yesu. Hakuna atakayeitwa yatima, hakuna atakayeitwa mjane. Kwa damu ya Yesu anwani yetu itabaki, anwani ya watoto wangu itabaki. Ninathibitisha asubuhi ya leo kwa unabii, kwa maombi, kwa sadaka, kwa damu ya Yesu, mapepo, roho za kichawi, nguvu za giza mnaotuvizia njiani na kwenye maono yangu, toeka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, endelea kuomba.
Juu ya project yako, juu ya mipango ulionayo, juu ya kazi yako, juu ya mambo unayowaza. Inua sauti yako, endelea kuomba. Kataa, andika anwani yako. Kama una jina la kampuni yako, beba na hiyo sadaka, semea jina la hiyo kampuni, semea jina la yale mambo ambayo unafanya, semea karama na huduma, semea asubuhi ya leo, sema mbele za Bwana, inua sauti, omba.
Moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Haya mapepo jivue, jivue. Nyie wachawi, hakuna uchawi juu ya Israeli. Haya, hama, hama, hama. Fibroids zote, uvimbe mlioweka kwenye matumbo, achia, achia. Kifua, achia. Mgongo unaouma, achia kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inayookoa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema. Pokea, pokea, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu sasa. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Sadaka hii kuvushe, sadaka hii kuvushe kwenye Christmas, ikuvushe unaposafiri kwenda mikoani, ikuvushe urudi salama kwa damu ya Yesu. Watoto wako wote walioko mikoani wakalindwe na nguvu za Yesu na damu yake Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu kuanzia miguuni upande mpaka kwenye utosi. Ndio, jivue welana, mikosi, nuksi, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Piga kelele na kutoka kwa jina la Yesu. Ni moto tu mahali hapa. Madhabahu hii Mungu ni yako. Moto, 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 kila mahali ni moto. Popote adui uliposimama, jivue, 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 jivue kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote, nuksi, mikosi na laana vikaondoke. Unakwenda pata mchumba, unaolewa. Wewe ambaye una shida ya kuolewa, unapokea kutokana na sadaka utakayoitoa. Baba, katika jina la Yesu, wafungue watoto wako Mungu katika shida zao. Mungu, waepushie nguvu za yule mwovu shetani asiwaguse, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama uliwafanikisha manabii waliopita Mungu, walikuwa ni mwanadamu kama sisi Mungu. Utupe moyo wa hekima Mungu, tuokoke Mungu na kubadilika. Tukupe nafasi Roho Mtakatifu kae ndani yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu utuhudumie. Roho Mtakatifu, watoto wako wanalia, wanahitaji msaada wako Roho Mtakatifu. Baraka na heshima na uweza ni vyako Mungu na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu watoto wako unakwenda kuwahudumia katika jina la uweza, jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimewaombea na kuwaombea Mungu baraka zako. Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mfalme, na mimi ninasimama madhabahuni pako kama mchungaji na kuhani. E Bwana, watu hawa ambao wanaanza safari, vijana ambao wameanza kuandika anwani kwenye maisha yao, watu wabaya walipowazunguka, watesi wao walitamani kuila nyama yao ikiwa mbichi. Nami ninasimama kwenye madhabahu hii, e Mungu wa rehema, ninaandika kwa sadaka, kwa machozi, kwa damu ya Yesu Kristo, anwani yao na iandikwe asubuhi ya leo. Tunaiandika anwani yao kwa upya. Anwani yako iandikwe asubuhi ya leo. Yaliyoandikwa yameandikwa, wala wanga wala wachawi wala mapepo wala maroho ya kifrimasoni Hayatabatilisha hiyo address ulio yako. Bado utaitwa baba, bado utaitwa mama, bado watoto wako hawatabaki kuwa yatima. Watoto wako watakuita baba, watoto wako watakuita mama, hawatabaki kuwa yatima. Watoto wako hawatabadilishwa majina yao. Ninathibitisha majina ya watoto wako wote kwa idadi yao, ninawaandika kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu inenayo mema, kwa damu ya Yesu. Address yako, anwani yako na iandikwe kwenye kuta za kanisa hili, kwenye kuta za hekalu hili, na iandikwe, na iandikwe. Maono yako yaandikwe, kazi zako ziandikwe, projekti zako ziandikwe, karama yako iandikwe, kipawa chako kiandikwe, huduma yako iandikwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo kwa majina yenu, roho za kichawi, roho za kifrimasoni zinazovizia njiani, mimacho ya watu wabaya, mimacho ya uchawi na husuda. Haya, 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 chivue sasa, chivue, chivue, chivue kwa damu ya Yesu. Toeka, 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 achia watu hawa, toka, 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 chivue mapepo yote, kila pepo la ufukara, pepo la jangwa, pepo la ukame, pepo la magonjwa, pepo la mateso. Hautaitwa mwenye kansa, hautaitwa mwenye ukimwi, hautaitwa kichaa, hautaitwa mwenye kisukari, hautaitwa, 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 hautaitwa tena masikini, hautaitwa fukara. Tunafuta majina ya kuzimu, tunayafuta majina ya kansa, tunayafuta, tunayafuta kwenye mifupa yako, kwenye nyama, kwenye mishipa, kwenye chembe za damu, tunafuta. Hautaitwa asiyeolewa kwa damu ya Yesu. Hautaitwa manunga yempe, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Tembea katikati ya watu hawa Bwana. Ng'oa kila mapando, ng'oa mapepo yote, ng'oa manguvu ya giza, mizimu. Haya, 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 haya. Toka, toka, achia watu hawa. Na achilia moto, moto, moto. Fire, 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 fire. Majini mahaba mlioshikilia wadada. Haya, toka, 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 toka. Kila majini mahaba, ninatangaza hukumu ya majini mahaba, roho la Yezebeli mliowashikilia wadada wasiolewe, mnaoharibu matumbo yao ya uzazi, maumivu ya hedhi, damu zinazonyewa na mapepo wakati wa hedhi. Haya, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chivue, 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 toka, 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 toka. Mapepo, majini mahaba, toka kwenye hilo tumbo la uzazi. Ninaachilia hukumu ya Bwana, hukumu ya Mungu wangu kutoka kwenye madhabahu hii. Naitangaza hukumu yako. Uweza wa Jehova, uweza wa Jehova, uweza, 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 uweza. Yes, nguvu ya Mungu inatoka kwenye madhabahu hii. Uweza wa Bwana umelijaza hekalu hili mpaka kule nje, mpaka kule barabarani. Uweza, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yangu wa mbinguni, asante kwa ajili ya watoto wako asubuhi ya leo. Asante maana umewanunua kwa gharama. Asante maana umewasamehe. Asante maana umenena kitu. Ninaandika nyakati mpya. Ninaandika address yako sahihi. Ninaiandika kwa herufi kubwa. Na iandikwe kwa damu ya Yesu. Na iandikwe kwa lugha zote. Na ikasomwe na wakupendao. Na ikasomwe na wakuchukiao.
Wala adresi yako haitabadilishwa na mwanadamu, wala mapepo, wala mizimu, wala laana. Anwani yako itabaki, anwani yako itabaki. Ninakubatiza katika madhabahu hii, ninakubatiza na anwani mpya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen.
Makofi na vigelegele.
Pigie Jehova makofi mengi. Pigie Jehova makofi tena. Pigie Yehova makofi ya shangwe. Pigie Mungu vigelegele. Haleluya. Nisikieni sawa sawa. Katika chombo hiki cha ubatizo alisimama kuanzia Askofu Sendoro akiwa mchungaji wa kwanza wa kanisa hili, na wachungaji wengine, na mimi ni mchungaji kwa zamu hii, pamoja na Mastai, pamoja na mchungaji Mwaisaka. Kila mara tunaposimama kwenye hiki chombo cha ubatizo tukimbatiza mtu, jina lake linafahamika duniani, kuzimu na mbinguni. Na mimi ninasimama kama mchungaji na kuhani, ninashika chombo hiki cha ubatizo, ninawatangazia hivi leo, nimewabatiza kwa anwani mpya isiyofutika katika maisha ya kwenu. Hakuna kitu kitakachobadilisha anwani ya kwako. Imeandikwa kwa herufi kubwa. Watasoma wakupendao, watasoma na wakuchukiao. Yaliyoandikwa yameandikwa. Washindi na waseme amen. Inua mkono wako, na nataka tukubariki hivi leo, na hakika utabarikiwa. Bwana nasi na mimi, na mimi, e Bwana, na mimi, na mimi, e Bwana. Inua basi mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kutoka kwenye madhabahu hii yenye nguvu na mamlaka ya ubatizo, hakika umebatizwa na anwani mpya. Adresi yako ni adresi mpya. Watu wanaokuchukia hawataibadilisha. Wachawi hawataibadilisha. Wanga hawataibadilisha. Mizimu haitabadilisha. Laana haitabadilisha. Ufukara hautabadilisha. Siasa ya nchi haitabadilishwa. Serikali iliyopo na ijayo haitabadilisha. Umebarikiwa wewe kuliko watu wote. Umebarikiwa na Bwana asubuhi ya leo. Kila ulifanyalo na likafanikiwe. Adresi yako ikaandikwe kwa herufi kubwa. Tumekubariki kutoka madhabahu hii na ubarikiwe. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Yeye akuokoe na mabaya yote. Akubariki Mungu Mwenyezi. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washindi waliobarikiwa wangepiga makofi. Haleluya.